Siku kadhaa zilizopita, taarifa mbalimbali zimesambaa mitandaoni kuhusu kampuni ya Tesla inayomilikiwa na bilionea Elon Musk imetoa taarifa kwamba simu yake ya Tesla Pi inatarajiwa kuanza kupatikana kote duniani mwishoni mwa mwaka huu 2024. Si kweli kwamba kampuni ya Tesla ina mpango wa kuja na simu yake ya Tesla Pi. Hii ilithibitishwa na mmiliki wake Elon Musk katika mahojiano yake na mtangazaji Joe Rogan, ambaye alimuuliza kuhusu uvumi huu na alijibu kwamba hatuna mpango wa kutengeneza simu, tunaweza kutengeneza simu ila sio kitu tunachokitaka, ikiwa ni lazima tutafanya. Tesla ina mambo mengi ya kushughulikia, hususan teknolojia ya magari yake ya umeme na teknolojia ya upandikizaji wa chip yani Neuralink kwa wagonjwa ili kutibu upofu na kutunza kumbukumbu kwa njia ya kielektronic. Kutokana na taarifa zinazosambaa, ilielezwa kuwa huenda simu hiyo ikaja kuleta upinzani mkubwa kwa simu za iPhone ambazo zinasifika duniani kote kutokana na ubora wake. Sifa za kipekee za simu hizo, ya kwanza ni kwamba kama ilivyoelezwa, hakuna haja ya kuchaji battery kwa sababu inachaji yenyewe kwa kutumia nishati ya jua. Huna haja ya kuchomeka charge kwenye umeme. Unachotakiwa ni kuwa tu sehemu yenye jua au yenye mwanga, kisha simu inaendelea kujichaji yenyewe automatically. Uvumi huo ulidai sifa yake ya pili ni kwamba hakuna haja ya kujiunga na internet ya kawaida, kwani simu hizo zinaunganishwa moja kwa moja na mtandao wa Starlink unaosambaa duniani kote unaotumia satellite ili kupata internet. Sifa nyingine kubwa ni kwamba simu hiyo ina uwezo wa kuunganisha dunia, mwezi na sayari ya Mars, kwamba kama upo duniani na mtu mwingine yupo mwezini, basi unampata vizuri kabisa hewani ukimpigia simu. Pia taarifa hiyo ilieleza kuwa simu za Tesla zinakuja kuleta mapinduzi makubwa katika ulimwengu wa teknolojia na kubadilisha kabisa jinsi watu wanavyotumia simu za kisasa, kitu ambacho sio cha kweli. Hata hivyo, kwa sasa Elon Musk amejikita katika masuala mbalimbali ikiwamo na urushaji wa rocket kupitia kampuni yake ya SpaceX, ambapo amekuwa akifanya majaribio mbalimbali ili kuwezesha misheni yake ya kupeleka wanadamu katika sayari ya Mars. Kwa hiyo suala la kuleta simu mpya halina ukweli wowote, na amesema hapo mbeleni kama watakuwa na mpango huo atatangaza kupitia mitandao yake ya kijamii. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.